Mtume alipofika kwa huyu bwana alikataa kula chakula chake mpaka kwanza ashuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah wa kweli. Yule bwana kwa kuona ya kwamba amewaita watu watukufu wa ndani ya mji wa Maka na mtume ni katika watu waliokuja na dini mpya, yule bwana akasema hapana, dakhala fi baiti rajulun sharifun, nyumbani kwangu amekuja mtu mtukufu. Faaba ayakula toama hata an ashhada la, akakataa kula chakula changu cha karamu nilichokiandaa mpaka nimshuhudie na nikubali ya kwamba Mungu ni mmoja. Fahadhihi shahada laisa fi qalbi, shahada niliyotoa haipo katika moyo wangu na badala yake ipo hapa moyoni tu, wala hakuna shida. Yule bwana akamwambia wajihi min wajhika haramun hata asmau, mimi bwana kuanzia leo urafiki wetu umekwisha mpaka nipate taarifa ya kwamba umemtemea mate au umetema mate katika uso wa Nabii Muhammadin. Akamsubiri, akaanza kumvizia kila siku asubuhi njiani anakopita mtume. Mtume siku hiyo anasubiriwa, akatokea huyu bwana akajiandaa, akayandaa mate yake machafu kuyarusha katika uso wa Nabii Muhammadin. Anayarusha yale mate, yanafika njiani, yanabadilika yale mate, yanamrudia yeye, na hali ya kuwa yamebadilika kashihabin faharakahu fi wajhi, yamebadilika kuwa ni kaa la moto likamuunguza usoni mwake, na huyu bwana alikufa akiwa na alama mpaka siku ya Kiyama. Na ndio sababu ya kushuka aya inasema, wa yauma yaghudhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila ila akhiril aya. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tumpongeze Sheikh Omari kwa suna hii. Wallahi sijapata kuitwa kwenye karamu hii, ndio mara yangu ya kwanza, na umri wangu huu nimekaribia miaka 50, sijui bado mwaka mmoja sijapata kuitwa, ndo leo. Kwa hiyo tukushukuru Sheikh Omari na tuwatoe shaka watu mabwana, hii karamu ipo na ni suna ya Nabii Muhammadin, maana isije kaanza kuleta matatizo huko mtaani. Tumekula hakuna hata dua, hakuna hata ubani, hata hatujeremsha amweoreta mashaka ere ne dua chera bakura makana ntambiko che are hakuna. Ni suna ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, imethibiti na Mwenyezi Mungu akulipe sana katika haya. Baada ya kusema haya, mimi sina la ziada, tuzidi tu kukupongeza, lakini ni jambo la kuiga. Tuige mabwana, hili ni jambo jema, na sisi na wakati mwingine tulifanye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Tupo ndani ya viwanja hivi vya Darul Mustafa Ashadhuli Aliyashurutwi viliopo ndani ya jiji la Dodoma na hapa ni Chang'ombe. Shukran tuzipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Inshallah, kama unavyoona muda huu watu wakipata itoam siku ya kula nyama. Hivyo inshallah tuweze kuwashukuru watu wote ambao kwamba wamewezesha jambo hili, bila kumsahau Alhaji Ismail Abdallah Daud ambaye kwamba amefanya mchango mkubwa kabisa katika kuendeleza masjidi hii pamoja na kuleta vitu mbalimbali katika masjidi hii. Hivyo inshallah hatuna ziada, wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.